Walituambia tutafika, tulifika, si ndio? Walituambia ati hatuwezi ingia Tao, jana tulikuwa Tao. Na kando na Tao, chenye tumeona kama Wakenya, tumeona ya kwamba Mr. Rais, Wakenya wamepoteza imani na wewe. Kama unajiita mwananchi mzalendo, tungeomba Mr. Ruto, you can just resign and you go home, tuachiwe yule Mr. Soprano tunyoroshe yeye. Kwa ajili sisi kama Wakenya tumechoka na wewe William Samoei Ruto, na hii nchi hatuwezi endelea kila siku mauaji mauaji. Kama wewe ni mzalendo, ondokea ofisi, tuone kama Kenya tunaweza kuwa na imani. Juu tumeona kama jana ati Mr. President una issue orders ati kukwe na blackout ya media, ati media wasionyeshane. Hiyo ni ujinga, kitu ya kwanza. Hauwezi tuambia sisi tuko na uhuru wa speech na tuko na uhuru kikatiba, the same president ati unatoa media wasicover anything, sisi wa Kenya tukue kwa giza, ati ndo askari wako waue wa Kenya venye wanataka. Remember, hii ni Kenya na bado tutakukujia juu sisi wa Kenya tumechoka na wewe Mr. President. So mi chenye niliona jana ilinishangaza, kama rais mzima unaweza yani for the first time tumeona rais akipiga simu, after kupiga simu hivi ati signal za NTV zimepotea, signal za K24 zimepotea. Ati sasa Citizen juu wao ni waoga, walifuata oda yako venye ulisema. Yani ushenzi my friend. So chenye tungeomba hii serikali ni muangalie venye mtakaa na wananchi. Remember 2027 ati we rais unataka kusimama tena. Hao wananchi wenye unapiga kila siku ndo unahitaji kura kwao. Sasa mi ningekuuliza wewe, kama unaongea ukiwa State House na umeweka waya tusipite, sasa hapa ground utakuja na waya? Juu mi kwa hakika sioni venye unaweza kuwa unatuwekea waya ati tusipite. Na sisi tungewauliza ule mrembo ule Gen Z mwenye aliruka hiyo waya, mulete yeye tumuone. Juu najua mmeficha yeye, hatujui mahali mmeficha, na akipotea familia akisema hajaona, we will come for you. Juu aliko hiyo barabara mahali unalalanga State House. Remember hiyo State House si mahali yako Ruto. Hiyo State House marais wengi wamelala hapo State House, na wengine wale wajanja wako wanalala hapo. Sasa wewe umeichukulia ni kama boma yako. Sisi tunajua boma yako iko Sugoi. Wewe ungekuwa unalala Sugoi, unakuja kwa ofisi State House. Wacha kutoa hizi oda za upuzi upuzi ati za kuua Kenya. Na sisi wa Kenya nawashukuru sana. For the first time nimeona ati Raila hajaomba maandamano, lakini Wakenya wenyewe wameenda maandamano. Kwa nini? Hawa Wakenya wamechoka na ile serikali iliyo mamlakani. Hii maandamano hatuwezi sema ni ya politicians, lakini chenye naweza sema hiyo vita ilitokea juu ya politician wenye wanasupport Ruto. Tukianza na Kamkaketi, anaitwa Kamkaketi ama anaitwa nani? Kamketi wewe na Osoro. Hii ujinga tuliona, tunajua nyinyi ndo mlifue. Ati mnatumwa na Ruto. Remember Ruto is one man. Na Wakenya wakiamua wataki president, nyinyi mtajificha wapi? Juu wewe Osoro bado unataka kwenda kusimama tena huko kwenyu. The same Osoro ndo unatuma gunza hapa Nairobi ati isemekane maandamano iko ya amani. Si tunajua maandamano ilikuwa ya amani, wenye walikuwa wanapora walitumwa na Osoro na huo Kamketi wenyu huyo. Sasa chenye tungeomba nyinyi wanasiasa, remember sisi ndo matajiri wenyu. 2027 mtatuhitaji na mtakuja huku kwetu kukampeni, na by mistake labda mkuwe kama jana tuliona station zikichomwa. Wewe Osoro ukikuja peke yako utakufanyia nini? Sisi tuliona station zikichomwa, si ndio? Tukaona hao watu ati hata law court inachomwa. Mimi mwenye naweza pongeza ni ule OCS wa Nyeri huko, alikuwa solidarity na Wakenya na hakuna kifo ilifanyika wapi. Sasa magaidi wenye wanatuonyesha hawezi ingiana na sisi, ati sisi ni maadui.
ndo walikuwa wanatupiga risasi huku. Kwani ule OCS wa Nyeri si ni polisi? Sasa si tungeomba apandishwe hata cheo achukue hii ya Kanja. Juu tumeona huyu mtu anaweza kuwa pande yetu sisi wa Kenya, si ndio? Tungeomba tu Mr. President, ule jamaa mtoe kwa OCS, pay rank ya juu. Tumeona ule jamaa, kwa hiyo hiyo sekta ya polisi yeye ndo ako na akili peke yake. Juu yeye mwenyewe aliingia na raia akatujoin sisi na hakuna maafa yenye ilifanyika wapi. Lakini kitu ingine tungeomba ni mtuambie mliua watu wangapi. Juu mlificha, inafaa mtuambie mliua watu wangapi. Yenye mnatuambia hiyo ni ukora. Inafaa utuambie Ruto, ile time ulisema ati citizen wasionyeshe, uliua Wakenya wangapi? Juu wewe unajua risasi zenye zilitumika. Na kitu ingine ningeuliza Ruto, kwani ukipeana oda lazima ati mwenye anaandamana apigwe kichwa? Si mungepiga hata miguu avunjike, tumuone akitembea na mguu lakini bado ako mzima. Mbona polisi wako wana target kichwa peke yake? So si tunasema State House we don't have the president, we have just a killer. Mwenye anaua sisi wa Kenya, mwenye anaua sisi wa Kenya bila makosa yoyote. Juu sisi tunajua maandamano iko kwa katiba. Kazi ya polisi ni kuchunga sisi tuandamane, si ndio? So tunaomba tukishajua ni Wakenya wangapi wenye wamekufa, tena tuende tuweke maua wapi? Mahali wamekufia, si ndio? Mahali wamekufia tutaenda kuweka maua. Hiyo ni kuonyesha tunaonyesha tunaomboleza na familia, si ndio? Hata mimi najuanga mtu akifa huwa anawekewa maua. Sasa wewe Mr. President, wewe ni nani unatuambia tusiweke wenye wamekufa maua? Kwani wewe president ukikufa hautawekewa maua? Ningeomba nikuulize, hata wewe ukikufa leo tunajua utawekewa maua, si ndio? So Mr. President, sisi si adui yako. Wewe usijifanye sisi kama adui. Sisi si adui yako, si ndio? So my friend, wewe ni Mkenya kama mimi na majina uko na tatu kama mimi. Hiyo moja ni cheo tulikupea wewe. So ni wewe president uchunge sisi, na kama huwezi chunga sisi, wewe toka, tuweke ule mtu anaweza chunga sisi. Na mimi kwa maoni yangu, ukitoka saizi ya half time, tutapea ule Mr. Soprano. Soprano tunajua ana nguvu ya kusema ati sisi tuuliwe, juu hata sauti haiwezi fikia hata wenye anaambia, si ndio? Kusema kweli jameni, mi nawauliza, Kindiki anaweza issue a statement ama orders na wasikie? Haiwezi kuwa serious, watasema hiyo hawakusikia. So tungeomba sisi wa Kenya tukae na amani venye tulikuwa nayo jana, si ndio? Hakuna mtu alipiga Mkenya mwenzake, sisi tulipigwa na ile raia imewekwa hapo na So tungepongeza jana, hatukuona goons, kumbe goons wanaweza ogopa. Na huyu Ruto bado alituambia ati hatishwi, na tuliona anaweka waya barabara kwa barabara mahali gari zinaenda kwake. Kama wewe utishwi, mbona uliweka waya? Na kama wewe utishwi, mbona ati unazingira parliament, mali yetu ya umma unazingira na waya? So tulishangaa Mr. President, tunasema wewe si muoga, lakini for the first time tumeona wewe ni muoga, na sasa hatungoji 2027 tutakutoa kwa hiyo kiti haraka haraka, si ndio? Asanteni.